Lakini pia Kondoa tunaendelea na mkakati wetu wa utambuzi, ufuatiliaji na utatuzi wa changamoto mbalimbali zenye mlengo wa kijinsia na haki za wanawake. Nichukue fursa hii kuendelea kuwasisitiza wananchi wetu wa Kondoa, tutoe ushirikiano wa kutosha kwa serikali pale ambapo mambo mbalimbali yanaibuliwa na kufuatiliwa. Hii itatuwezesha kuyapatia ufumbuzi mambo haya kwa haraka na kwa maendeleo ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ana usemi mmoja unasema, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Maana yake ni hiyo, tushirikiane. Tumekuwa tukipita kwenye jamii yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaona wanawake sisi ndio tumekuwa sehemu ya kuficha mambo mbalimbali na kutotoa ushirikiano. Kwa hiyo hii inaturudisha nyuma. Tukija kufanya tathmini zetu tunaona bado hatujapiga hatua. Tunamzungumzia mwanamke, lakini mwanamke yule yule ndio sehemu ya kukwamisha zile hatua ambazo tunataka tupige. Kwa hiyo nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwaomba wanakondoa, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunaweza, tumepiga hatua na tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapa tulikofikia. Kondoa oye! Wamama oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini viongozi wengine na wageni waalikwa hapa, nasema hivi kwa sababu naamini niliwahi kuzungumzia tukio hili. Nilipokea mama ana tatizo la changamoto ya ukatili wa kijinsia, lakini tukaja tukakaa tukalizungumza. Mimi nikachukua hatua na timu yangu, lakini baada ya siku mbili akanifuata ananiambia, Mheshimiwa DC, naomba umwachie huyu baba. Naomba umwachie huyu baba kwa sababu unajua tutaenda kuyamaliza kifamilia. Sasa unaona kabisa kwamba sisi wenyewe ndio hatuna nia mbaya, hatuna dhamira mbaya ya kumtesa ama kumnyanyasa huyu baba, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba sheria na taratibu zinafuatwa na kila binadamu ana haki ya msingi ya kulindwa na kujilinda, si ndio jamani? Kwa hiyo ili twende sawa, sheria hizi hazina upande mmoja, yaani ni kote kote. Baba akifanya ukatili wa kijinsia, akifanya kitu chochote ambacho hakijaenda sawa, sheria inachukua mkondo wake. Lakini hata mama akifanya tukio ambalo haliko sawa, sheria nayo inachukua mkondo wake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulindana, tuna sababu ya kuelimishana ili tuweze kukaa vizuri na sio tuharibu ili tuweze kulindana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Hatuna sababu ya kumnyanyasa baba wala mwingineo, ila lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaweka mambo sawa na kile ambacho kimefanyika kama tatizo, kama changamoto kisiweze kujirudia tena, ili tuweze kupiga hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada hizi ni za muda mrefu na tija yake inaonekana kwenye jamii yetu. Masuala ya kijinsia na haki za wanawake na watoto ni miongoni mwa vipaumbele vyetu sisi wilaya ya Kondoa, sambamba na ajenda za kitaifa chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sote tumekuwa mashuhuda katika maeneo mbalimbali, katika mazingira mbalimbali, akikemea na kutolea maelekezo masuala mbalimbali katika swala zima la utekelezaji wake ili kuhakikisha kwamba swala la usawa wa kijinsia linazingatiwa lakini linafanyiwa kazi kikamilifu. Kwa hivyo sisi wote kwa umoja wetu tunapaswa kwenda na ajenda hizo ili kuweza kufikia malengo kwa wakati na tupate matokeo chanya. Mama Samia oye! Oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha hapa, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwakumbusha wenzangu wanakondoa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu tunaenda kuufanya mwezi Novemba mwaka huu 2024. Jukumu letu ni kujitokeza na kushiriki kikamilifu. Tutaanza na kufanya uhakiki, lakini kujiandikisha wakati ukifika kwenye daftari hilo la ambalo litatuwezesha kupiga kura. Lakini tuna fursa nyingine pia ya kushiriki kwa kutia nia, kusimama kugombea au kupiga kura kuchagua kiongozi anayefaa. Sisi wote tuna nafasi hiyo, sisi wote tuna fursa hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze, muda utakapofika tutumie fursa hii vizuri. Lakini kwa wakati huu tuendelee kufuatilia taarifa mbalimbali kuhusiana na chaguzi hizi ili sisi wote tuwe na uelewa wa kutosha na muda utakapofika tuweze kufanya kile ambacho tunastahili kufanya kwa wakati ule kwa nafasi zetu tulizonazo. Kama kugombea, basi tutokeze Tutangaze nia, si ndio? Tutokeze, tusimame, tugombee. Lakini kama kupiga kura, basi tuhakikishe tunapiga kura, tunachagua kiongozi ambaye tunaamini anastahili. Kipekee kabisa nimshukuru mama yangu Gema Akilimali kwa kile ambacho amekizungumza hapa kwamba wananchi tujitokeze kushiriki na sio kusubiri kuwa walalamikaji.